Tabora, karibu Toronto.
Mimi Naitapwaki Lemea Tukai naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi za mkuu wa wilaya ya Nzega na popote nitakapopangiwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni mkuu wa wilaya ya Nzega Mheshimiwa Naitapwaki Lumeya Tukai akila kiapo mbele ya mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Balozi Batilda Buriani, ikiwa ni ishara kuwa sasa kazi imeanza na yupo tayari kwenda kutumikia wananchi kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kisha ikafuatiwa zamu ya Mheshimiwa Zakaria Saili Mwansasu, mkuu mpya wa wilaya ya Uyui.
Mimi Zakaria Saili Mwansasu naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya ya Uyui na popote nitakapopangiwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kukamilika kwa kiapo hiki ni kufuatia uteuzi wa wakuu wapya wa wilaya 37 uliofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 25 Januari mwaka 2023, ambapo katika taarifa yake kwa vyombo vya habari aliwahamisha vituo vya kazi wakuu wa wilaya 48 na wengine 55 kubaki katika vituo vyao vya awali. Na viongozi hawa hapa wanakula kiapo cha maadili ya utumishi wa viongozi wa umma mbele ya katibu msaidizi Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma Kanda Magharibi, Gerard Mwaitebele.
Mimi Zakaria Saili Mwansasu ninawaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine.
Mkuu wa Mkoa wa Tabora Mheshimiwa Balozi Batilda Buriani anatoa maelekezo kwa maeneo yanayohitaji usimamizi wa karibu kwa manufaa ya mkoa na taifa kwa ujumla.
Swala hili la ulinzi na usalama katika maeneo yetu ni swala la uzito mkubwa, ni jukumu muhimu sana katika kazi zenu. Wananchi wanahitaji mazingira yaliyo salama, mazingira ambayo wanaweza kufanya kazi zao kwa utulivu na kukuza uchumi. Lakini twende tukasimamie kuhakikisha kwanza tunalinda vyanzo vyetu vya maji, lakini vile vile tunahakikisha hakuna uchomaji moto, masuala ya ukataji wa miti kwa ajili ya mkaa na kuifanya sasa mkaa kama ndo chanzo kuu cha mapato katika maeneo yetu, inachochea sana ukataji wa miti. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkawaamshe wakurugenzi na wataalamu kule maeneo ya viwanda, industrial park, zikaweza zikaainishwa zikabainishwa maeneo ambayo SGR inapita pembezoni, mtapata ramani ya SGR mkajua maeneo baada ya mradi tuweze tukabainisha yakawa ni maeneo yetu prime area kwa ajili ya uwekezaji ili uweze kuleta tija.
Nje ya ukumbi huu napata nafasi ya kusikia kauli za baadhi ya wakuu hawa wa wilaya.
Mkuu wa mkoa huyu ni muungwana sana, mmemsikia kauli zake, lakini pia ameappreciate kazi zangu nilizozifanya Arusha na anatambua mchango wangu katika nchi hii. Kwa hiyo ninamshukuru sana, na ametupa uhuru wa kufanya kazi bila kuogopa, ametupa uhuru wa kufanya publicity bila wasiwasi wowote, kwa sababu yeye anatamani kuona kila mtu katika eneo lake anachapa kazi bila wasiwasi.
Lakini pia Wananzega pamoja na Tabora nzima, sasa tunapopewa mamlaka hatuangalii tu wilaya, ila tunaangalia mkoa mzima. Mimi niseme nitakuwa mwaminifu kwa wananchi. Kikubwa Mheshimiwa Rais anataka tufanyie kazi wananchi na sio sisi tusimame pale kama viongozi tuone kwamba ile nafasi ni ya kwetu. Nafasi tuliopewa ni ya wananchi na tunamwakilisha Mheshimiwa Rais. Hivyo nitakuwa bega kwa bega na Wananzega na tutafanya kazi zote kwa pamoja. Kikubwa tupendane na kuheshimiana.
Kazi zitaenda.
Kama mkuu wa wilaya ya Uyui nafahamu kwamba jukumu kubwa ambalo tunakwenda kulifanya ni kufanya kazi kwa ushirikiano kuanzia kamati ya ulinzi na usalama, kurugenzi, watendaji, madiwani pamoja na wabunge. Kwa hiyo changamoto zozote ambazo zipo, ndio maana tupo tumeteuliwa ili tuweze kwanza kuziangalia, lakini tuweze kuzitatua na kumsaidia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba changamoto zote zinatatuka.
Na mwisho, mkuu wa mkoa wa Tabora anawataka viongozi wote wa mkoa kutembea na kuanza mara moja kuifanyia kazi kauli mbiu hii isemayo "Ifanye Tabora mkoa wa viwanda mwaka 2023".
Mimi nasema mwaka huu kauli mbiu yetu ifanye Tabora mkoa wa viwanda. Hii ndio iwe kauli yetu itakayetuongoza, ifanye Tabora iwe mkoa wa viwanda.
Toronto Online TV inawapongeza na kuwatakia heri viongozi wote walioaminiwa na Mheshimiwa Rais katika kuwatumikia wananchi kupitia nafasi mbalimbali za uteuzi. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.